Yes, asante sana kwa kuwa wewe ni moja kati namba moja ambao pia wamekuwa na support vizuri sana Carrymastory TV, na today liko na moja kati ya vijana ambao pia wao wanafanya mziki wa gospel, nazungumzia mziki wa dini zaidi, namzungumzia Vasmo, ni moja kati ya vijana ambao pia anafanya vizuri kwenye upande wake, lakini pia kibongo bongo sasa hivi naona ameanza kusogea. Tunafahamu jamaa aliishi mara nyingi zaidi nchini Ufaransa. Niko na mshikaji wangu Vasmo, ameitwa Roger Mastori. Asante sana behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles. Vasmo, inakuwaje?
Poa poa kaka.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hivi wasanii wanaoimba nyimbo za gospel tukiwasalimia kama hivi Vasmo inakuwaje? Hivi tunakuwa tuko sahihi au?
Ah, mkosei, sio ni vijana na ni salamu ambayo tunaishi nayo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hata kama kaokoka kiasi gani ambaye hajui salamu ya inakuwaje. Huwa atakuwa muongo. Inakuwaje poa? Yeah.
Vasmo ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam au
Hapa mimi mzaliwa wa Kigoma. Yeah.
ilikuwaje sasa Ufaransa na tusingeanzia zaidi hapa nyumbani zaidi au ulianzia nyumbani then ukamove kwenda Ufaransa?
Mimi nimeanzia hapa na gospel ni maisha yangu, nimekuwa nimeishi sana kwenye, I mean, nimekulia katika gospel, katika bands na mbalimbali za gospel and mpaka muda ule uliofika kwenda Ufaransa, basi hivyo ndio nikawa nimeenda Ufaransa. Yeah.
Muda gani Ufaransa?
Sasa hivi na miaka kama 8 sikosei. Yeah.
Miaka 8.
Yeah.
Yeah. Huko pia ulikuwa unafanya gospel the whole time?
Nafanya mambo yangu tu mengine, lakini gospel ndio kitu ambacho kikubwa nakifanya. Yeah.
Sawa, Ufaransa wana asilimia kubwa wanaongea French.
Yeah.
Huku tunaongea Kiswahili kwa mara nyingi. Vipi kupitia career yako ya gospel kule ilikuwaje? Una maintain vipi? Kwa sababu by the way unataka kusogea. Ilikuwaje?
Actually gospel nimeanza rasmi mwaka jana, yani nyimbo yangu za gospel like, yani nyimbo sasa zamani nilikuwa nafanya kama crew hivi, lakini mwenyewe kama mwenyewe gospel mwaka jana ndo nimeanza. Kwa hiyo bado sijawa mkubwa kivyo, bado najitafuta. Kwa hiyo itafikia hatua kitaeleweka, lakini kwa sasa hivi bado najaribu jaribu ya.
Okay. Kwenye mziki wa gospel na imani pia kuna timu chache sana ambao pia inaweza tukaihesabu mara nyingi tu, vijana ambao pia wanafanya gospel, watu wako na Goodluck Gozbert, wakina Walter Chilambo, kwa huu muda mchache ambao pia maybe huu tunaweza kusema umesema mwaka umepata connection yoyote kwa hao wakubwa ambao pia tayari washasogea kwenye upande wa gospel?
Connection kuna maana ya
Yani ushikaji ile kubondi, mnakutana mnapeana mawazo bana, ili niweze kusogea bana, Gospel, mzee wangu, ili mimi nisogee nafanya nini, nifanye nini na nini?
nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Goodluck sio mshikaji wangu. Yani sio mshikaji wangu, sio maana mbaya, ni kama mtu akiwa sio rafiki yako unaweza kusema sio rafiki yangu.
Sio mshikaji wako,
Kwa hiyo Goodluck sio rafiki yangu. Walter Chilambo namfahamu, tunafahamiana siku nyingi, hatujawahi kuonana siku nyingi sana, miaka kama mingi iliyopita hatujawahi kuonana, lakini nipo na crew yangu Gripa Music, ndo wanafamilia ambao wananipa connection, wananiambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ndio hivyo nasogea kupitia wao ya, lakini sio kupitia hao waimbaji wengine wa gospel.
maybe hujawahi ku approach, si ndio?
Baadhi kama Goodluck nisha ku approach kufanya naye kazi kwa mwaka jana, nakumbuka baada ya kumwachia nyimbo yangu ya Niokoe, nakumbuka nilimapproach kufanya naye kazi. I say alinitajia hela nyingi sana ambayo nilikuwa sina uwezo nayo, kwa hiyo ilishia hivyo tu juu kwa juu, hatukufanya, lakini nilimapproach. Unajua ukimapproach mtu ndio hivyo pia kutengeneza mazingira kuwa naye karibu, kuongea naye, kupa connection kama hivyo ulivyosema, lakini haikuwa rahisi kivyo. Ana mikakati yake, ana level zake, yani sijui ana mikakati yake, let's say ana mikakati yake ambayo bwana, mimi mikakati yangu ni hii hapa, ukitaka kufanya kazi na mimi bwana, kuna kiasi hichi hapa, wanaita sadaka. Kwa hiyo kuna sadaka yake kiasi fulani. Kwa hiyo ukiweza unafanya naye, usipoweza hivyo.
Hivi kumbe na nyoga mnatozana hela eh?
Sio kutozana hela, ni sadaka. Yaani ukifanya unatoka kama sadaka hivi.
Sadaka tena mzee wangu.
Yeah.
Mimi sikubaliane na hilo. Mimi nafahamu pia wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava mara nyingi huwa wana labda kufanya ngoma labda na msanii kama Diamond Platnumz ama msanii kama Harmonize, kuna kiasi chake cha pesa ambacho pia maybe amekiweka kwenye gospel. Kumbe pia tunatajiana pesa ambayo pia nyinyi mnaita sadaka. Alikutoza shilingi, alikuomba shilingi ngapi?
Sidhani kama itakuwa vizuri sana kutaja kiwango ambacho ameniambia, lakini Ana kiwango chake ambacho ni kizuri tu cha sadaka ambacho huwaga anakitaja na waimbaji wengi wa muziki wa gospel wapo hivyo. Ukitaka kufanya naye kazi, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kama ndo unapata chakula humo, kwa sababu itaenda kwenye digital platform huko utapata hela, itaenda YouTube huko utapata hela. Kwa mwisho wa siku akifanya na wewe bure, yeye atakuwa anafanya kazi ambayo haina faida. Kwa hiyo lazima uchangie kiasi kidogo hata hela mafuta kutoka sehemu ambayo anatoka kuja studio kumrudisha, siku ya video basi umvalishe na vitu kama hivyo. Yeah.
Mimi nataka kujua hiyo sadaka ya mafuta ambayo ilitakiwa ni shingapi, kwa sababu kwa haraka haraka kama ilikuwa ni sadaka, anavyojua sadaka ni pesa yoyote ambayo pia unaweza kutoa.
Sasa
Kwa haraka haraka mtu ukimwambia kama ni sadaka ya mafuta, labda atoke nyumbani kuja studio, atoke nyumbani aende location,
huo ni mfano tumeongea, lakini sina maana hiyo hapo. Sasa ukitaka kujua ni shilingi ngapi, inabidi umtafute sasa umuulize. Bwana sasa unatoa sadaka bwana shilingi ngapi? Atakwambia.
Nadhani itakuwa milioni 10. Sio bure mpaka umeshindwa kutoa labda hata milioni 1.
Hauwezi jua labda alitaka milioni 1 afu mimi sina milioni 1.
Sadaka milioni 1.
Kama ataka labda milioni 6, mimi sina milioni 6.
Bwana bwana.
Kama ataka 200,000, mimi sina 200,000. Huo ni mfano tumeongelea.
Ulipochezea kwenye milioni 6 hapo na hisi kama inaweza kuwa milioni 6 kweli.
Sijui inaweza ikawa au inaweza isiwe, lakini kikubwa na uzuri zaidi ubidi umtafute sasa umuulize.
Tafuta. Bwana Goodluck Gozbert, kama umeomba sadaka ya milioni 10 ndugu yangu bwana, sio haki bwana. Sasa twende kwenye sadaka ya dada yetu, mama yetu Rose Muhando ambaye pia umefanya naye ngoma sasa hivi.
Sijafanya tu na huyo, nilifanya na nani? Joel Lwaga ya pia nilifanya.
Lwaga.
Ya Joel nilifanya.
Hiyo ni project ambayo ilishapita.
Ya ishapita nilifanya naye.
Tusiende kwanza kwa dada yetu, kwa mama yetu kwanza. Tuanzie hapo kwa Joel. Joel naye sadaka alitaka shilingi ngapi?
Joel bwana hakutaka sadaka. Joel ni mtu ambaye anafanya kazi hapa. So tulipiga simu mtu ambaye anarekodi pia hapa. Kwa hiyo ni tupo naye. Yaani ni mtu ambaye ni mtu wa nyumbani.
Yaani yeye hakuomba sadaka.
Tulipiga tu simu moja akaja hapa, alivyokuja hapa tukafanya basi.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kabisa kati wa Joel Lwaga na Goodluck Gozbert.
Unajua sasa kwa mfano
Joel si mmoja tu akaja, hamna sadaka.
hapana, sio simu moja. Nilimconfirm kwamba ni mtu ambaye anarekodi hapa. Let's say hii ni familia yangu. Na Joel ni mwanafamilia. Kwa sababu kama wewe ungekuwa kaka yangu, alafu nikakuomba kama hata 100,000, ambapo wewe 100,000 unayo, ushindwe kunipa. Wewe ni kaka yangu, ni lazima unipe. So ndicho kilichotokea kwamba ni mtu ambaye yupo hapa, nikamuomba atufanye, tukafanya. Yeah.
Kwa hiyo Goodluck Gozbert hajawahi kuja kurekodi hapa siku moja.
Hapana, sina kama ana project hapa, hana project yoyote hapa.
Na hiyo ndio sababu maybe ilimfanya asije kuja kufanya collab na wewe.
Nahisi ni umbali tu, ile kutokuwa karibu, nahisi hatujawahi kuwa marafiki, hatujawahi kukutana sehemu. Kwa hiyo hivyo nipewa tu namba nikampigia simu nikaongea naye. Lakini isiwe main, isiwe hiyo isiwe main, lakini hivyo yani. Yeah.
Okay, sawa. Bwana ndugu yetu Joel yeye alikuja bila sadaka, akachoma mafuta yake vizuri tukiroho safi. Hivi kwa nini Joel amekuwa na roho nzuri hivi jamani, na story naye sadaka?
Tumtafute tumuulize sasa. Tumtafute tumuulize.
No, kwa mtazamo wako ulivyohisi kwamba bwana Joel tulimpigia simu moja tu akaja, ampila ule usafiri, akaacha kazi zake, akapoteza muda wake.
Lakini huwezi jua labda hiyo siku tunarekodi alikuwa anarekodi hapa, labda alikuwepo hapa studio, tukarekodi naye.
Huyu jamaa ana roho nzuri huyu.
Yeah, ana roho nzuri, ana roho.
Kuna namna wasanii wa gospel tumwangalie, si ndivyo?
Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri. Japo kuna zile kwamba mko location, labda bwana anatoka ana gari kwamba kama siku nafanya video labda nauli, mimi kuweka mafuta kidogo.
Kumbe yeye mlima alitoba sadaka, lakini tuite na yeye sadaka.
Hiyo mafuta sasa kwa mfano kutoka Lete wewe tukaita sadaka pia kwamba nauli, mavazi ya siku yetu tunashuti hivyo.
Sawa. Hapo hapo maana bwana Goodluck Gozbert yeye aliomba sadaka kiasi fulani ingawa hatujakijua. Brother yetu pia Joel hakuomba sadaka. Vipi kwa dada yetu Rosie? Ngoma imeenda viral sana, nakutana nayo sana kwenye social media, especially Instagram kule na YouTube, bila shaka inafanya vizuri sana. No, naomba kusikia kwanza kabla tujaenda huko, ilikuwaje kumapproach? Rosie ni msanii mkubwa, ukienda Kenya, Burundi, Rwanda, ni jina fulani kubwa sana. Hata kama kibongobongo anamchukulia poa, lakini ni moja kati ya wanamuziki ambao wamefanya vizuri sana kwenye upande wa Injili. Labda pengine ilikuwaje kumapproach?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi sana kwa sababu Bi mkubwa yuko busy sana. Yaani ana tour nyingi sana. Ukiweka katika wanamuziki wa gospel ambao wako busy, yule ni namba moja. Ni yuko pale juu, kakaa pale katulia pale juu. Hajawahi kushuka, ni yuko pale juu. Kwa hiyo mpaka kupata muda wake ilinichukua miezi kadhaa. Ilinichukua muda, yani ilinichukua muda fulani. Yani kumapproach kwanza kufanya naye, akatupa tarehe, akatupa tarehe, akatupa tarehe, akatupa tarehe. Ongea na meneja yangu, panga naye, tukapanga na meneja yake. Alikuwa yuko Kenya nakumbuka kitu kama hiko. Akaniambia mimi tarehe fulani, sikumbuki tarehe ilikuwa tarehe gani, lakini akaniambia tarehe fulani nitakuwa niko Dodoma, ndio nitakuwa nashuka Dodoma. Kwa na nitakaa Dodoma siku kama 3 hivi. So, mnaweza mkatoka Dar es Salaam mkaja Dodoma, tukafanya project, alafu sasa hiyo audio, kwenye video sasa nitakupeni tarehe ambayo nitakuwa Dar es Salaam.
Hiyo ni audio au?
Ilikuwa sijui tarehe 10 na ngapi, 15, 17, sijui kitu kama hiko. Nitakuwa Dar es Salaam. Hapo nitakaa siku 5 Dar es Salaam. Kuna mkutano, kuna mkutano pale Tanganyika Packers, no. Hapo Kijitonyama pale Science na sijui Mbagala kitu kama hiko. Kwa hiyo alitupa zile tarehe, alivyotupa zile tarehe basi tukazifanyia kazi.
Ili uwe msanii wa gospel mwenye brandi. Siku hizi wanasema tunajibrandi, msanii wa gospel lazima ujibrandi, eh?
Yeah. Na nahisi hivyo, yeah. Kujibrand ni muhimu pia, kutengeneza kasaiko kako, kutengeneza ka empire kako kwamba ukimuona fulani basi yule fulani. Yeah.
Kama alivyofanya Vasmo kwenye matatu nini mzee huyu.
Hizi tattoo hazihusiani, hizi tattoo hazihusiani, alafu hizi za siku nyingi sana kabla hata sijaanza kuimba gospel rasmi, unajua. Hii tattoo inahusu muziki sababu muziki ndio kila kitu kwangu. Alafu hii tattoo ya hapa hii inamhusu mama. Rest in peace mamangu. Hii nilimdedicate yeye hii hapa. Lakini hii hapa inahusu muziki, yeah. Hakuna tattoo yoyote mbaya kwenye mwili wangu.
Tattoo ni mbaya, tattoo zote tu mbaya. Hamna tattoo ambayo ni mbona unajitetea mzee wangu?
Sasa ihusiana na ulokole, unaweza kuwa umeokoka lakini ukiona tattoo, wangapi paka wachungaji huko Marekani huko mawapi wana matattoo lakini wako madhabahuni wana preach, wanatoa neno, wanaponya wagonjwa na wana tattoo.
Kwa hiyo una mpango mwingine wa kuongeza na tattoo.
Kuongeza sio rahisi kuongeza. Yaani hizi nilizonazo zinatosha. Siwezi kuongeza zingine.
Sawa. Kwenye tattoo umetudanganya danganya hapo vipi kwenye kutoga masikio? Unaona umetoga masikio, msanii wa nyimbo za Injili, msanii anaimba gospel, katoboa masikio yote mawili.
Okay. Kama nilivyosema mara kwanza.
Vasmo vipi bwana?
Nisikize basi. Kama nilivyosema mara kwanza, hii hapa niandika kabla sijaanza kufanya muziki wa gospel rasmi. Unajua si vijana bwana. Afu mimi naishi Ufaransa. Kule sio mbaya. Siongei hivi kwa ubaya na sitaki Watanzania wanichukulie vibaya. Kwa Ufaransa watu wanaingia kanisani wamevaa hereni, wamesuka, wana tattoo, wanaabudu, ni kawaida kwa kule. Afu mimi pia nimekaa sana kule muda mrefu. Kwa hiyo nilitoboa kipindi hicho, yani wakati bado nipo ndo naingia ingia Ulaya, lakini nikaja kugundua kwamba haina maana yote.
Kwa hiyo unaweza
Kwa hiyo sivai tena na hii mwaka sijui wa tano sijui wangapi sivai. Masikio hajaziba lakini yataziba kwa wakati wake.
sema tattoo hizi unyama.
Hivyo eh?
Unyama sana.
Okay.
Msanii, unajua hii ni exclusive, msanii wa kwanza Bongo anaimba nyimbo za gospel kuwa na tattoo.
Hapana, sio wa kwanza. Wapo wengi.
Nani mwenye tattoo?
Wapo wengi.
Joel ana tattoo?
Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Siwezi kustaki kuwataja lakini wapo wengi. Hazionekani tu, ziko ndani lakini wamechora, wengi wamechora. Sitaki kutaja kwamba ni fulani kachola, fulani kachola. Lakini mbona wapo. Ukifanya nakupa homework. Fanya uchunguzi. Alafu utakuja kuniambia siku nyingine kuja kufanya interview tena, utaniambia Vasmo kweli bwana, utaniambia bwana kweli bwana, kumbe fulani anacho. Sasa wewe ndo unajua utaja. Kumbe fulani bwana anayo.
Ni mtaji?
Taja. Taja kama unamjua, taja.
Kama nakuona
Taja nani?
unavyojikanyaga kanyaga.
Nani? Sijui hivi, taja.
Bado tuko kwenye brandi, msanii wa kwanza wa gospel Tanzania ambaye anatupia, yani dress code sio mchezo. Nakuona kwenye Instagram.
Asante. Nashukuru. Utukufu kwa Bwana.
Utukufu Bwana bwana.
Kwa Bwana.
Hawa ndugu zetu wasubiri kidogo kwenye swala la dress code, eh?
Wakina nani?
Wakina Goodluck Gozbert.
Kwa nini good luck? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Si ndio inaonekana, inasemekana yeye ndo anavaa sana.
Basi sawa, vizuri pia. Kwa hiyo tuko pamoja na asa umeongea wewe, mimi sijaongea.
Lakini unamzidi kwenye kuvaa.
Hiyo umeongea wewe.
Si kwa mujibu wa mashabiki.
Mashabiki wanasema wao, mimi sijasema.
Mimi sijasema kama
Lakini kwa mtazamo wako unavyoona, unavaa kumzidi mshikaji?
hapana, navaa kwa upande wangu mimi navaa kama mimi, lakini sivai kumshinda fulani kwamba wote ambao tunavaa tunapendeza, lakini nategemea nini ambacho unavaa. Watu wanasema navaa sana kutokana na muonekano wangu wa kila siku naonekana.
Nilikuwa napitia baadhi ya comments kwenye social networks na niliona moja kati ya comment ambayo kama ilikuwa na mkanganyiko kidogo.
Ambao ni
Wanasema mama amekufunika bwana.
kwanza mimi nataka mimi anifunike. Unajua nyimbo yake ile nibebe, nibebe, nitaka nibebe. Yaani ndo sababu nataka mama nibebe kijana wako mimi nibebe mamangu. Kwa hiyo nitaka mama nibebe. Yaani mtu akisema amenifunika, kiukweli amenifunika. Na mimi nataka anifunike. Yaani ile pale, yani ilikuwa imebakia tu kwamba ile nyimbo tuweke kwenye YouTube channel yake tu pale pap, tumalize biashara. Hicho ndo kwa nataka. Lakini nilitaka aonekane.
Rudi kwenye upande wa sadaka. Sadaka amechukua kiasi gani Rose?
Dadangu sadaka siwezi kama kiwango, lakini kachukua sadaka.
Achukua eh?
Kachukua kumtoa mtu Nairobi kuja afanye Dodoma, arudi Dodoma mfanye naye kazi, uchukue muda wake ambao kuja Dar es Salaam ufanye naye, kiukweli siwezi kuma kiwango ambacho alichukua, lakini sadaka lazima utoe sadaka.
Sawa. Hivi ni sahihi pia msanii wa gospel kufanya collaboration na msanii ambaye pia anaimba nyimbo za dunia, labda let's say msanii kama Harmonize, Marioo ama Jux, unaweza ukafanya naye collab kwa mtu kama wewe?
Of course nafanya naye, lakini nategemea nini ambacho naimba naye. Sio tu kila nyimbo unaweza ukaimba naye. Tafanya naye, lakini nategemea nini ambacho naimba. Let's say mfano mzuri, HARMONIZE kuna nyimbo kafanya Umoyo. Ehe. Mama alikubali baada ya kusikia mashairi ya HARMONIZE. HARMONIZE ameimba nini? Akasikiliza, alivyosikiliza akasema okay, naweza nikakaa humo. Lakini kama angesikiza akakuta kuna lugha chafu mule ndani, kuna maneno machafu, sidhani kama angekubali. Kwa hiyo inategemea nini ambacho tunaimba, inspiration song, nyimbo ya kumsifu Mungu au ni nini. Lakini kama ni nyimbo ya mapenzi sidhani kama ni rahisi kufanya.
Lakini kuna watu walimwattack mama kwenye mitandao ya kijamii wakasema bana, hii sio sahihi kwa msanii kama HARMONIZE, tunaona anafanya vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa na mimi kama nyimbo yangu ya Niokoe, nyimbo yangu ya Niokoe ukisikiliza kwa haraka haraka utasema muuni tu mmoja tu huyu hapa akaja kutunani mtu gani wa mwenyewe anaimba kavaa miereni, kavaa kasuka. Lakini kama ukikaa ukisikiliza vizuri ile nyimbo, ile ni nyimbo ya toba. Kuna baadhi ya maaskofu walikuwa hawaielewi ile nyimbo, lakini juzi kati mmemwona Masanja kapost na mmeona alichoongea. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wanaelewa, wameelewa, kuna baadhi ambao hawataki kuelewa. Hivyo tunawaacha wasitaki kuelewa hivyo hivyo. Kwa mama kumwataki mama ni watu ambao hawajasikiliza nyimbo, ni watu ambao hawataki kuelewa. Unajua kuna watu ambao wako hivyo tu siku zote kwamba hata kama ukimwambia kitu gani hataki kuelewa. Kwa hiyo hivyo unaamua kumwacha. Yeah.
Sawa. By the way, una nyimbo mpya saa, umefanya collaboration na dada yetu Rosie. Promotion inaendeleaje? Ni hapa hapa nyumbani au tena Ufaransa kwa ajili ya kuipush?
Actually Ufaransa sio sehemu ambayo nafanya na mziki wangu upo. Mziki wangu mimi ni wa Kiswahili, mziki wa Kitanzania. Tutafika hizo level za kimataifa, lakini kwa kuanzia nimeanzia nyumbani kwanza. Nafanya promotion hapa nyumbani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo. And then bado tutafika kimataifa. Bado mchanga, bado mtoto mdogo sana mimi katika mziki wa gospel. So nahitaji support za Tanzania. Nahitaji support zenu.
Sawa. Na la mwisho ila hapa, kuna utofauti gani kati ya gospel, mziki wa kwaya na mziki wa injili?
Gospel ndo mziki wa Injili. Gospel ni Kiingereza, kwa Kiswahili ni mziki wa Injili, yani ni Injili. Gospel ni Injili. Kwaya ni mkusanyiko wa watu wengi wakiwa wamekusanyika, watu wengi wakiimba pamoja. Ile ni kwaya. Haijalishi ni Bongo Flava au ni gospel. Lakini wakikutanika wengi wakiimba kwa pamoja, ile ni kwaya. Yeah.
Wanaimba bendi kwenye stage pia waimba kwaya.
Ile ni band. Kuna utofauti hapo. Kwaya inaunganisha kwa mfano kama KKT. Unajua kwa KKT, unaona jinsi walivyo wengi. Kwa mfano, unaona jinsi walivyo, ile ni kwaya. Band inachukua watu kama 5, 6, 7, ile ni band. Huo ndio tofauti wake.
Sawa. Basi sawa bana, kwenye Instagram, YouTube kule tunaenda kusubscribe kwa namna gani? Account yako ya YouTube inaitwaje?
Account yangu ya YouTube inaitwa Vasmo TZ. Watu wa subscribe pale. Na Instagram natumia Vasmo underscore, unaweka pale T, itakuja pale. Ukiandika Vasmo underscore T inakuja pale.
Mimi bado najitafuta, ndo kwanza nimeanza, kwa hiyo nahitaji support zenu sana ili tuweze kusogeza mziki wa gospel kimataifa zaidi. Yeah.
E bana, kama uko Kenya, Uganda, Burundi na nchi zingine ambazo pia unafuatilia vizuri sana mziki wa gospel. By the way, hii ni tambo jingine jipya mjini. Mimi naitwa Roger Mastory, behind the camera naitwa Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.